Mashindano ya kimataifa ya kanda ya tano ya mchezo wa mpira wa mikono handball, ambayo ni mashindano yanashirikisha nchi tisa. Zilikuwa ziwe 10, lakini Sudan kutokana na matatizo yaliyopo hawakuweza kushiriki. Kwa hiyo tuna nchi ya Djibouti, Somalia, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania wenyewe wenyeji, pamoja na wengineo ambao jumla wanafanya nchi zinakuwa tisa kama Sudani ya Kusini. Lakini pia kuna wawakilishi hapa kutoka katika shirikisho la mpira wa mikono duniani, yani International Handball Federation, lakini pia shirikisho kama hilo la bara la Afrika na wenyewe pia wako hapa. Na kikubwa ni kwamba Tanzania imeibuka ushindi katika fainali ambayo limefanyika leo. Tumechukua kikombe pamoja na medali za dhahabu, na kwa matokeo hayo tunakwenda kupambana na washindi katika kanda nyingine sita. Jumla katika bara la Afrika ziko kanda saba za mchezo huu ambazo zitatoa bingwa wa Afrika. Kwa hiyo Tanzania imeibuka ushindi katika eneo hilo, na ni jambo la kujivunia sana kwamba mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo tumefanikiwa, lakini kikubwa pia ni kwamba kumekuwa na mafunzo ya makocha na marefari wa mchezo huu, lakini pia vile vile kumekuwa na vifaa ambavyo vimeletwa na shirikisho ambavyo kila nchi imeondoka navyo kwa mipira 10 pamoja na vitu vingine, lakini vingi vimebaki hapa nchini, ambao ni moja kati ya utekelezaji wa diplomasia ya michezo ambayo ni utaratibu tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nafurahi kwamba niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri, na tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuifungue nchi katika fani ya michezo, hasa hasa kwenye upande wa diplomasia na matukio kama haya. Na mnaona kwamba vijana wetu wameonyesha vipaji vikubwa mbele ya washindani wakubwa sana wa mashindano haya kutoka nje. Mchezo huu una fursa kubwa. Tumekuwa pia na wenzetu wa Zanzibar katika mchezo huu, na mchezo huu una fursa kubwa. Na sisi kama serikali, kwanza nieleze afu ndo nitatoa wito. Jambo la kwanza ni kwamba tuko katika kampeni kubwa sana ya uendelezaji wa miundombinu. Kama ambavyo mmesikia, tumeshapata mkandarasi mshauri kwa maana ya consultant wa kujenga Arts and Sports Arena. Kwa Kiswahili ni michezo ya ndani ambayo itakuwa ni mkubwa wa kisasa kuliko huu. Huu ambao tunataka tuujenge utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 16,000. Hapa panachukuliwa watu wachache sana. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya vitu ambavyo serikali inavifanya. Lakini nitoe wito kwa mashirikisho ya michezo mingine iongeze umakini na utaalamu, yani professionalism, pale ambapo wanafanya mashindano ya kimataifa, ili jina zuri la Tanzania liendelee kustawi.